لست أدري ما تراني ظلمة تغمرني يا رب.
Kwa sababu nilikuwa sikuwa nimejiandaa. Mimi Sheikh kuzungumza katika mazingira kama haya na wenyewe, na mimi nimefurahi vile vile kwamba ndugu yangu sheikh yangu Khalid Balala pamoja na ndugu yangu pia jirani yangu kutoka mtaa mmoja Bombolulu. Kwa hivyo nina imani kwamba tutajumuika pamoja, kupata faida nyingi kutoka kwake na ukumbini vile vile. Mimi nimeambiwa nizungumze kuhusu masala ya wakfu, na kwa vile mimi ni kamishna na vile vile mwenyekiti kwa sasa hivi, imebidi nichukue jukumu hilo, na salamu nyingi kutoka kwa ndugu zetu wa wakfu kuja katika kongamano kama hili. Na sisi katika wakfu ya Kenya kwa mara ya kwanza tunashiriki katika hafla kama hii, kama sikosei, na ni fursa adhimu kwetu sote kuja hapa kwa leo na siku nyingine vile vile, na ina imani tutashirikiana pamoja katika mambo mengi ambayo yanakuja siku zijazo. Masala ya wakfu ni masala kwa kwamba ni kiungo muhimu katika mujtama wetu sisi Waislamu. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, masala haya ya wakfu Waislamu hawajaelimishwa vya kutosha kujua umuhimu wake ni nini, malengo yake ni yapi, historia yake ni vipi, mpaka kufika kiwango kama hichi. Kwa vile nimekuja ghafla ghafla, imebidi nichukue chukue hapa na pale ili niweze kupata faida kidogo kutoka kwa makaratasi nilikuja nao vile vile. Historia ya wakfu imeanza toka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii inadhihirisha wazi kwamba wakati hotuba yake ya mwisho pale katika mlima wa Arafa kwamba mimi nimewakimilisheni dini yenu. Ina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha sehemu yoyote katika maisha yetu sisi Waislamu toka tunapozaliwa mpaka tunapokufa. Kwa hivyo wakfu ni moja katika mambo ambayo kwamba sisi Waislamu tumeachiwa tuweze kuyashughulikia vilivyo. Na wakfu hakika ina faida nyingi. Unaweza kusema kwamba wakfu faida zake ni nyingi. Yaani sasa hivi lau kama wakfu za kwa nguvu na uwezo, basi ni moja ya chombo ambacho kinapigana na umaskini. Kwa hivyo wakfu ni chombo ambacho kwamba sisi kama Waislamu lazima tujivunie, na vile vile tuombee Mungu wale wote ambao kwamba wamejitolea mali za haki, waliotoa mali zao ili ziwe zingatiwe, zisimamiwe na wakfu. Kwa hivyo tukizungumza masala ya wakfu ni kwamba ni tofauti na zaka. Zaka ni lazima, na kuna aya kuhusu masala ya zaka, kuna masala ya sadaka, lakini wakfu ni mambo ya kujitolea. Utakuta kwamba katika nchi nyingi ambazo zimeendelea, hasa katika Mashariki ya Kati, sasa hivi wana wizara mbalimbali, wizara maalum kuhusu masala ya wakfu. Na naamini ndugu yangu Balala akija hapa, kwa sababu ameishi Saudia kwa muda mrefu, ataweza pia kusherehesha kidogo katika masala haya ya Saudia na masala ya wakfu. Kwa hivyo hii wakfu asili yake ni nini, au ilianza vipi mpaka kufikia hapa? Ni mfumo ambao kwamba ulianzishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na mmoja katika watu ambao walichangia pakubwa ni Khadija, na walitoa mali nyingi sana. Na moja ya mali ambayo kwamba leo Waislamu ulimwengu mzima wanajivunia ni ile kisima alichokitoa Sayyidina Uthman. Leo kisima kile kina generate pesa nyingi sana katika masuala ya wakfu.
Inazungumzwa kuhusu masala ya billion of dollars kuhusu masala haya ya wakfu vile vile. Na tukizungumza masala ya wakfu, ina history kubwa nyingi tu, lakini bora kwamba kwa sababu ya wakati tutaweza tu kwenda kwa ufupi tu kueleza maana ya wakfu ni nini. Wakfu ni kitu ambacho kwamba kimefungwa, kimefungamana na masharti yake na malengo yake ni malengo ya kheri. Si kwamba leo mtu atatoa ardhi yake asema mimi natoa ardhi hii iwe ni night club au awe ni bar. Hairuhusi kabisa katika sheria ya wakfu mtu kuwa na malengo kama hayo. Na wakfu ni zawadi uliotoa kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kutumikia umma kwa nyanja mbalimbali. Kwa hivyo tukisema kwamba umetoa zawadi hii kwa Mwenyezi Mungu, je, zawadi hii inafaa kuuzwa? La. Kwa hivyo wakfu haiuzwi wala haitolewi kama ni mkopo wa marahani. Kwa hivyo utaratibu uko rasmi na kwamba masala ya wakfu ni masala ya kujitolea, masala ya charity ambayo ni ya kuendelea. Ndio utakuta kwamba wakfu nyingi zilizotolewa, hasa tukiangalia masala ya msikiti. Kwa mfano kwa msikiti kama huu, msikiti huu katika ardhi hii tayari ni wakfu, imetolewa kabisa kwa sababu masala ya wakfu. Kwa hivyo kuna na ardhi ilizotolewa ili kujenga majumba, pesa na kodi inayopatikana kutokana na masala ya ardhi ile inasaidia katika misikiti tofauti tofauti. Lakini pia kuna masharti yake. Huwezi kuchukua pesa ya msikiti ukasema nachukua pesa hizi kusaidia mtu ambaye ni mgonjwa au yatima au mjane au masala ya elimu. Kuna mafungamano yake. Kwa hivyo zimefungana kabisa katika masala haya. Alafu umuhimu wa kufuata zile kanuni za wakfu. Ni lazima kuwe na declaration kwamba lazima kuwe na wakf deed ambapo kwamba wewe mwenyewe kama unaitoa ardhi ile au property ile, huwa unaandika kabisa kwa masharti kwamba mimi natoa property hii, ardhi hii isaidie msikiti wa markazi ya Diani, au natoa property hii isaidie shule fulani, au property hii isaidie hospitali fulani, kwa malengo. Na kuna tofauti chungu mzima kuhusu masala ya wakafu, lakini kwa sasa hivi tutazungumza masala ya wakafu aina mbili. Kuna wakafu khair na wakafu ahli. Kwa hiyo wakafu khair, wakafu khair ni ile ambayo kama nimesema hapa kwamba ni sehemu ambayo kwamba inatolewa maalum kwa sababu ya masala ya khair peke yake. Alafu wakfu ahli ni ile mali au property iliyotolewa ili kuhakikisha kwamba wale watu wako, jamii yako inafaidika na ile mali, lakini kwa masharti kwa mali ile watu wako hawataimiliki, lakini itasimamiwa na wakfu. Kwa hivyo kuna utaratibu wa kutoa mali ile. Mtu anatoa mali ile awe ni mtu makamo na akili zake timamu, aweze kujisimamia na aweze vile vile kuandika au kutia kidole katika agreement kama ile. Kwa hivyo kuna utaratibu ambao ni muhimu ufuatwe, na ziko vile vile utaratibu wa kuona kwamba kuna trustee katika ile wakfu ambao unaiweka. Unaweza kuweka watu ambao kwamba ni waaminifu, waadilifu katika ile wakfu. Sasa kuna wakfu tofauti tofauti kama nilivyosema mwanzo, kuna wakfu za skuli, kuna wakfu za hospitali, kuna wakfu za misikiti, na vile vile kuna wakfu za makaburi vile vile za ziara. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo kwamba yanahusu kuhusu masala ya wakfu. Na katika masala ya hali za kuendeleza masala ya wakfu, hasa sisi kama Waislamu kwa mfano, utakuta mambo mengi tukiwa na kesi kuhusu masala ya wakfu, ni muhimu mambo haya Iende kupitia kwa ofisi ya Chief Kadhi ya makadhi katika maeneo yote ambayo tuko katika Kenya hii. Na kwa sababu wao ndio wana uwezo mzuri wa kuweza kuangalia namna ya kuweza kushughulikia ile kesi, masala ya urathi na mambo kama hayo, kwamba yanakwenda sambamba na masala ya urathi, masala ya wakfu. Sasa kwa ufupi tu nitazungumza kuhusu sisi kama Kenya, Waqf Commission of Kenya. Sisi Waqf Commission of Kenya imeundwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Na kwa nini tumefikia hapa sasa hivi? Ni kwamba sote tunajua kwamba wakfu ni ya Waislamu, inataka iendeshwe na Waislamu kwa misingi ya Kiislamu na kwa sheria za Kiislamu. Lakini pia la muhimu zaidi kuwe na uadilifu. Na uadilifu huu ndio ambao unahitajika katika mujtama wetu, ili kuona kwamba property za Waislamu zimezingatiwa, zimedhibitiwa na zinaangaliwa na zinatoa natija na faida katika masala haya ya wakfu. Kwa hivyo miaka hii ya nyuma, kwa bahati nzuri, bahati mbaya, kama tulivyo sisi binadamu na mapungufu yetu, kulitokeza vitu ambavyo kwamba ilihitajika serikali ya Mwingereza kuingilia kati. Ndio ikaundwa Waqf Act, mswada unaoitwa Cap 109 uliundwa, na hii ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba Waislamu wanaweza kujua mali zao za wakfu zinaangaliwa vipi na kwa misingi ipi. Sasa kuna hisia kwamba mali ya wakfu au property za wakfu zinaweza kutolewa kwa bei ya chini, watu wakafaidika. Hizo ni hisia, au hisi kwamba sehemu fulani hawakufaidika na masala ya wakfu, kwa hiyo wao wana haki kamili kuhusu masala ya wakfu. Na ni bora tuweke mambo haya wazi, kwa sababu zile mali zinapotolewa au ardhi zinapotolewa au majumba yanapotolewa, kama ulivyosema hapo awali, kuna utaratibu wa kufuatwa. Mali hii inasajiliwa kutoka kwa wakili na kwa Waqf Commission vile vile inakuwa registered. Kwa hiyo inajulikana kwamba property hii ni ya wakfu na inatoka wapi na kwa malengo yapi. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba kwa sababu msikiti huu kwa mfano hauna wakfu ni lazima upawe mshahara imamu au uangaliwe, kwa sababu anayejenga msikiti huu na wale wanaodhamini msikiti huu huwa lazima wahakikishe kwamba wanapojenga msikiti au taasisi aina yote wanaweza kuweka vitega uchumi kuhakikisha kwamba wakfu msikiti ule unaweza kusimamiwa kama inavyohitajika. Na kuna wakfu nyingi ambazo watu private wako nazo, na watu kama hawa wameweza kuweka property zao kando, wakasema msikiti huu, nyumba zetu hizi 20 nasaidia msikiti huu, imamu, bila za maji, bila taa na matengenezo yote na marekebisho yote yanahitajika katika msikiti ule. Na sisi kama Commission huwa hatuwezi kuingilia, sababu madamu inaendeshwa rasmi na hakuna malalamiko na iko registered na Waqf Commission. Kwa hivyo muhimu ni kwamba usimamizi mzuri upatikane katika masala haya ya property za wakfu. Alafu kitu kingine ambacho kimejitokeza ni kwamba sisi kama Waqf Commission tumekuwa tukipata maombi mengi, maombi ya school fees, maombi ya watu wagonjwa, mayatima, wajane, ahalis, mambo mengi ambayo kwamba inahitaji kushughulikiwa sisi kama umma au sisi kama Waqf Commission. Lakini kwa bahati nzuri, bahati mbaya, hakuna mfuko huo wa kusaidia mambo kama hayo, mpaka kuweko na property ambayo kwamba inasaidia masala hayo ndio inaweza kushughulikiwa. Lakini ningependa kusema kwamba timu yetu sisi, ikiwa mimi, Profesa Hamadi Boga, Sheikh Juma Ngao, Nagib Shamsan, Sharif Hussein na Mwanakitina Bakari, tumeona kwamba kabla tujaondoka katika hatamu yetu ya uongozi ambao ni mwezi wa 4 mwaka ujao, tumeweza kutenga kiasi fulani ambacho kwamba kitaweza kusaidia masala fulani ambayo sisi tutakaa chini tutaamua ni nyanja ipi ambayo inahitajika kusaidika katika mfuko kama huo. Kwa hivyo Na katika members ambao wako pale wa Waqf Commission, tuko member 6 ambao wamewekwa gazeti na Waqf na Attorney General. Alafu tuna mwakilishi wawili ambao ni ex officio members, mmoja ni Chief Kadhi na mwingine ni DC wa serikali. Kwa hivyo huo ni mfumo tu mdogo wa ufupi kuhusu masala ya Waqf Commission ya Kenya. Lakini mambo ni mengi ambayo yakuzungumzwa kuhusu masala haya ya Waqf Commission, na mkinipa muda kidogo nitaweza kuchakura chakura kidogo hapa niangalie kitu gani ambacho tunaweza kupatia kwa leo. Naam, na kwa mujibu wa haya ambayo nitakueleza kwamba labda nisome haraka haraka tu kwamba wakfu ni neno lenye asili ya Kiarabu na maana yake kilugha ni kuzuia, kushikilia, kufungia au kusimamisha. Katika istilahi ya sheria za Kiislamu ina maana kuhifadhi, kuzuia na kufunga asili ya mali ama kitu katika dhima ya Mwenyezi Mungu ili kusimilikiwe na mtu mwingine na kutoa sadaka manufaa yake kwa lengo la kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Wakfu ni katika sadaka yenye kuendelea, sadaka jaria ambayo muweka huwa ananufaika katika maisha yake na dunia na akhera. Mali ya wakfu inaweza kuwa inayohamishika na au isiyohamishika. Mali isiyohamishika inakusanya ardhi, majengo, miti, nyumba na makazi na vitu vingine visivyohamishika vinavyofanana na hivyo na kukubalika kisheria. Ama mali inayohamishika inakusanya pesa, madini yenye thamani kama stock, hati za benki, bonds, gari, hali za ubunifu, intellectual rights, hali kodi na vitu vinginevyo. Uwekaji wa wakfu upo katika dini zote. Hata hivyo, Uislamu uliondosha mapungufu yalikuwepo na kufanya maboresho katika mafuatayo. Ulikuza upeo wa malengo, uliweka usimamizi wa kijamii, uliweka kuwa na maslahi ya umma, umeweka wakfu wa kimataifa wa familia kwa malengo mema kama ulivyosema hapo awali, yani wakfu ahli. Umeweka uhifadhi mkubwa kwa njia mbili: kupata kinga kwa kuwekwa katika umiliki wa Mwenyezi Mungu, matakwa yake hufuata kikamilifu kama nukuu nasi ya sheria. Malengo ya wakfu. Uwekaji wa wakfu unalenga kuleta maendeleo ya jamii kwa kuwasaidia wahitaji, kuweka sawa maisha ya walio katika mazingira magumu, kunyanyua viwango vya elimu, kuendeleza vipato vya watu, kusimamia nyumba na taasisi za ibada, misikiti, makaburi, hospitali, vituo vya ustawi vya jamii na kadhalika. Kwa upande mwingine, wakfu unasafisha nafsi ya mwanadamu kutokana na ubinafsi na kupelekea kupendana. Nidhamu ya wakfu inashajiisha kusaidiana, kuhurumiana na kuchangia kwa kiasi kikubwa kupunguza umaskini na kuendeleza maisha ya watu na harakati za kijamii. Wakfu ni katika mambo ya sunna yanayomkurubisha mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuchukua sehemu ya manufaa ya kimali na kuwapa watu wanaostahiki ni katika amali zinazohimizwa na Uislamu. Hivyo Waislamu wanasisitizwa kujiwekea sadaka ambayo itakuwa inawanufaisha hata baada ya kuondoka duniani. Sadaka hii zinaweza kuwa ni za kidini moja kwa moja, mfano kujenga msikiti, au inaweza kuwa ya kijamii, mfano kujenga sehemu ya mapumziko kwa wasafiri, au wapita njia. Moja ya sifa kuu ya wakfu ni kufungamana na lengo muhimu la kutenda wema. Wakfu siku zote hubaki kuwa ni mtaji na mapato yake ndiyo hutumika. Hivyo unakuwa ni sawa na mti wa matunda ambao kila mwaka unazidi ukubwa wake, unatoa matunda mengi zaidi na kuwanufaisha watu wengi zaidi. Kwa msingi huu hakuna sahaba yoyote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alimiliki mali na akaliweka wakfu sehemu ya mali yake. Iwapo utapitia historia ya wakfu kuanzia maandiko ya sheria, itatubainikia kuwa istilahi ya wakfu kwa mara ya kwanza ilitumika katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haikuwa ikitumika zamani katika zama za ujahilia. Katika hadithi za mwanzo, mara nyingi wakfu ilikuwa ikitajwa kwa jina la sadaqatul jariya. Pamoja na kuwa halikuwa likitumika neno la wakfu, lakini utekelezaji wake tunaukuta katika sheria zilizotangulia na katika jamii mbalimbali za ulimwengu. Mfano, Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam alijenga msikiti mtukufu wa Makka na Masjid Aqsa wa Palestina, ambao ilikuwa ni wakfu na matumizi yake yalikuwa sawa kwa wakazi wa miji hiyo na mingineo. Aidha, kisima cha maji ya Zamzam kilikuwa wakfu wa mahujaji, watu wa Makka na wapita njia. Tukiangalia sehemu nyingi za ibada za dini, jamii na miji tofauti, tunazikuta kuwa zimewekwa wakfu. Katika historia ya Uislamu, kumbukumbu za wakfu zinaanzia siku ya kwanza aliyofika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Baada ya kufika tu alianzisha Masjid Quba na baadaye Masjid Nabawi, na vile vile imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka bustani zake kuwa ni wakfu. Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliweka wakfu shamba lake lililokuwa katika mji wa Khaibar. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu alikinunua na kuweka wakfu kisima cha Ruma, na hadithi ya Abu Talha kuweka wakfu bustani aliyokuwa akipenda zaidi ni maarufu. Aidha, Malkia Zubeida mke wa Khalifa Harun Rashid alichimba visima vingi katika njia ya kuviweka wakfu. Kwa hivyo historia ya wakfu inaonyesha mafanikio makubwa yaliyopatikana kupitia amali hii katika kusaidia watu maskini na kuendeleza ustawi wa jamii kwa ujumla. Aina mbalimbali ya wakfu zilianzishwa ili kunufaisha jamii, zikiwemo huduma za jamii, elimu, tafiti na huduma za afya. Wanufaika wakubwa wa wakfu walikuwa ni jamii kwa ujumla na kuwashirikisha maskini, wahitaji, mayatima, wajane, watu waliofungwa na familia zao. Kwa hivyo, kwa ufupi, nafikiri hayo ni moja katika mambo ambayo kwamba yanaashiria wazi kwamba umuhimu wa wakfu ulianzishwa vipi, kwa njia ipi, lakini kuna haja kubwa ya watu kujifunza masala haya ya wakfu na kuendeleza mambo haya na nini muhimu. Makusudio ya mwongozo. Makusudio ya mwongozo huu ni kuweka dira za kuwajengea uwezo wadau wote wa wakfu ili waweze kutekeleza sheria na taratibu za wakfu wakiwa ni uelewa wa kutosha, ili nidhamu ya wakfu iweze kutoa matunda yanayokusudiwa kwa kuzingatia msingi wa kisheria usemao haikatazwi kubadilika baadhi ya aklamu kwa kubadilika zama. Mwongozo huu umelenga kuunda nidhamu za wakfu kwa kuzingatia mahitaji na maendeleo ya wakati ulionao. Ahlamu nyingine za wakafu zimedhibiti kwa njia za ijtihadi, hivyo bado wanachuoni wanaendelea kujitahidi na kupeleka maendeleo ya mageuzi mengi mengi katika uwekaji, usimamizi, uendelezaji na ufuataji. Asili ya sheria za wakfu. Zipo aya za Qur'ani zinaonyesha maana ya wakfu kwa ujumla wake tu. Mfano, Mwenyezi Mungu aliposema hamtaweza kuufikia wema mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda, na chochote mnachokitoa basi kwa hakika Mwenyezi Mungu anakujua. Hii ni aya katika sura Al-Imran aya 92. Pia inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kufikia Mfikie pepo na fanyeni juhudi kwa ajili ya dini ili mpate kufaulu. Al-Maida aya 35. Wanachuoni wengi wanasema asili ya sheria za wakfu ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ijmaa ya wanachuoni ama kwa upande wa sunna ni hadithi iliyothibiti katika hakika. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alisema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimepata mali katika ardhi ya Khaibar na sijapatapo kamwe kupata mali yenye thamani zaidi kuliko hiyo. Je, unaniamuru nifanye nini? Akasema Umar radhiallahu anhu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukipenda uizuie asili yake na uitoe sadaka manufaa yote, isipokuwa haitauzwa asili yake wala haitotolewa zawadi wala haitorithiwa. Hii imepokewa na Ahmad, Bukhari, Muslim, Tirmidhi. Kwa hivyo tujiulize hekima za kuletwa sheria ya wakfu. Kuna hekima nyingi zinazopatikana katika sheria ya wakfu. Kati ya hekima hiyo ni kuwawezesha waja kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa mali zao, hasa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa wasaa katika mali, kutoa nafasi yao ya mja kunufaika na mali yake baada ya kifo chake, kutoa fursa kwa mja kuendelea kunufaisha kwa mali yake anawapenda, wakiwemo jamaa maskini na shughuli za kheri katika jamii. Ni sababu kubwa ya kujenga, kuendeleza na kuimarisha taasisi za kidini, kijamii na shughuli za kiibada, kiuchumi na maendeleo. Wakfu zinagawiwa kwa kuzingatia wanufaika katika aina mbili kuu. Katika mazingatio katika mgao huu ni ile aina ya mwanzo ya wanufaika walioweka mali husika ya wakfu. Kwa msingi huo, wakfu zipo kama ifuatavyo. Wakfu wa khair, nafikiri nilisema mwanzo kwa wakfu khair. Wakfu khair ni ule uliowekwa mwanzo kunufaisha mambo ya kheri, mfano msikiti, madrasa, kusaidia maskini, kuendeleza shughuli za elimu na hospitali na kadhalika, hata kama baadaye utawekwa kunufaisha jamaa. Samahani kidogo. Wa wakfu. Zipo kauli mbili za wanavyuoni kuhusiana na nani anakuwa na haki ya kuamua kwa uamuzi. Kauli hizo ni kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa Imam Abu Hanifa, uamuzi wa kitu kitabakia kwa mweka wakfu na kwa manufaa yake yatakwenda kwenye jambo la kheri lililowekwa. Kwa maana hiyo, umiliki kamili unabakia kwa mweka wakfu. Maana nini hapa tunasema hivi? Ni kwamba ukitoa mali yako unaisajili mali yako katika Waqf Mission na kwa masharti. Kwa hiyo hata kesho ukifariki, yale masharti ya waqf deed lazima iheshimiwe. Nitapa mfano mzuri. Kuna wakfu moja Mombasa kubwa sana ambayo ndio inamiliki property nyingi za wakfu, na ile family walitoa wakfu ile ni kina mama, na kabla hapo aligawanya mali yake akawapa watu wake, lakini bala watu wake wakawa wanatumia mali yao wakaimaliza. Lakini wakati huo huo pia alitoa mali yake apeleka kwa wakfu, kwa amefunga mali yake kwa wakfu. Ile mali aliyopatia watu wake waliifuja. Sasa baada ya kufuja mali ile, wamekuja kwetu Waqf Mission kudai kwamba sisi ni warathi wa yule mama, kwa hiyo sisi tuna haki katika mali kama hiyo. Kwa hivyo haya ni changamoto ambazo ziko na ni muhimu kwamba watu wafahamishwe mambo kama haya, ili kuona kwamba kusiwe na mtafaruku, kwamba mali inapotoka wakfu iwe inaweza kwenda kwa njia inayotakana. Kwa hivyo labda tuzungumze kuhusu changamoto ambazo tuko nazo sisi kama Waqf Mission. Mali nyingi zimetolewa kwa muda miaka hiyo iliyopita, zaidi ya miaka 50, 100 iliyopita, na wakati ule ilipotolewa Ilikuwa bei zake ilikuwa bei ya chini kabisa. Utasikia mtu amepewa ardhi shilingi 5 kwa mwaka au shilingi 50 kwa mwaka, na wako watu kama hao bado wako na ardhi ya bei hiyo kwa mwaka. Sasa ni lazima tujiulize, shilingi wakati ule ilikuwa hakuna Kenya shilingi, ilikuwa ni shilingi peke yake. Kwa hivyo property nyingi tunazo za Waislamu za wakfu kuanzia Mombasa, Malindi mpaka Lamu, thamani yake kwa uchache, pengine kwa kusia tu bila kufanya valuation, yafika karibu bilioni 10. Bilioni 10. Kwa hivyo ikiwa una mali kama bilioni 10 kwa leo sasa hivi, kwa hali ya soko vile ilivyo, basi unahitajika wewe kutengeza faida japo ya 1 billion kwa mwaka.
Nimesema bilioni.
Bilioni 10 B bilioni kwa property ambazo wakfu ziko nazo.
B au M.
Kwa hivyo ukiwa na bilioni 10, lao ukichukua bilioni 10 sasa hivi ukasema wewe unapeleka benki ukafanyia ile ya haramu ya nini ya interest, uweze kupata 1 billion bila kutengeneza. Kwa hivyo inawezekana hivyo, lakini kwa sababu ya sheria zilizowekwa, ipo haja sisi kuhakikisha kwamba tumeangalia tena upya mambo kama hayo na mambo mengine mengi. Ndio maana mwaka juzi tukaenda tukamshawishi mkuu wa sheria, tukamwambia kwamba ile sheria ambayo iko sasa hivi ya wakfu imepitwa na wakati, kwa sababu hata unavomdescribe Muislamu katika ile wakfu, katika ile act, haendi sambamba na hali vile ilivyo sasa hivi, kwa sababu pia haiko sawa na katiba mpya ambayo tuko nayo. Ndio ikaundwa jopo liongozwa na ndugu yetu Profesa Boga, alhamdulillah amefanya kazi kubwa, na tuzidi kumwombea Mungu, sababu tukiwa na ndugu zetu kama hawa ambao wamejitolea kwenye mambo kama hayo, basi kutapatikana neema kubwa sana zaidi. Kwa hiyo moja ya mapendekezo tumefanya katika ile act ni kwamba property zote, mali yote wakfu, lazima iangalie tena upya, ifanywe review. Je, hii wewe ulipa shilingi 5 kwa mwaka, je, ni haki kweli? Itiwe thamani, ijue ni kiasi gani hasa tutataka kulipa. Kwa hivyo tukiweza kufanikisha jambo kama hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, basi naamini kwamba kuna sehemu nyingi na Waislamu wengi kwa hali mbalimbali waweze kufaidika katika hali kama hiyo. Lingine jambo ningependa kusema ni kwamba property, kuna watu wamechukua mali ya wakfu kwa lease, ndio tunasema lease miaka 99. Kwa bahati nzuri, bahati mbaya, badala wao kufaidika na ile lease, wameweza kuchukua ile document, wamekwenda benki kuchukua mikopo ambayo ni kinyume na sheria ya ile lease yenyewe, kinyume cha sheria ya Kiislamu, pia ni kinyume cha sheria inavyotakana. Nataka niripoti hapa kwamba japokuwa mambo hayo kotini, lakini Waislamu wajue kwamba ilikuwa si rahisi sisi kama Waqf Commission kupeleka Casablanca kotini. Ndio Casablanca ambayo ni baa maarufu, nafikiri watu wengi wanaijua, iko kotini na ni jihadi kubwa. Iko hiyo, iko baa nyingine inaitwa Chui Lodge, na kuna ardhi nyingine zimejengwa machachi. Kwa hivyo kazi tulionayo si kazi ndogo, ndio ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya majukumu, ni kazi za uadilifu hali ya juu. Kwa hivyo wakfu ina nafasi nzuri kama taasisi ya Kiislamu, na lao itaruhusiwa kufanya kazi kisawasawa kwa ushirikiano wa Waislamu Kenya nzima, basi mimi naamini kabisa kwamba tunaweza kupiga hatua vizuri sana, kwa sababu sidhani, nimefanya utafiti ikakuta kwamba hakuna taasisi ambayo sasa hivi inaweza ikaboreshwa mbali na vyama vingi vya Kiislamu, ikaboreshwa kwa sababu ni part ya serikali, inaweza kubadilisha maisha ya Wakenya Waislamu. Sisi tunaomba tuombe dua, tuombe Mungu, lakini naamini kabisa kwamba tukiweza kushirikiana pamoja na kujitolea, basi matatizo yetu mengi zaidi yaweza kutatuliwa kwa kiasi kikubwa. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mfumo huu unaletwa na hakuna mwingine isipokuwa mtukufu kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aliona mambo haya yatakuja, kwamba umma wake atakuja katika hali kama hii. Kitu cha kwanza ni kumaliza umaskini. Utaweza kumaliza umaskini bila kuwa na mfumo.
Sababu kuna masala ya zaka. Zaka inatakana kumaliza maskini, lakini leo lazima tujiulize ni wangapi wanatoa hizo zaka, wangapi wanafanya mpango mahali. Kwa hivyo katika utafiti wetu tumekuta kwamba aukafu hizi aukafu ambazo zinafanya kazi katika nchi nyingine zimeweza kuboresha maisha ya watu wao. Nitawapa mfano kwa nchi kama ya Morocco. Tulikwenda mwezi wa pili, mwezi wa 4 mwaka huu, tukagundua pamoja na kwamba ni nchi ambayo inaendeshwa na ufalme, lakini aukafu yao, wakfu zao zinadhibiti, zinasimamia misikiti 70,000. 70,000. Kwa hivyo hii masala kwamba hakuna mshahara wa imamu, hakuna maji, hakuna taa, sijui madhini, sijui nini, hiyo kwao hakuna kitu kama hicho. Sasa haya ni katika mambo ambayo sisi kama Waqf Commission tuna nia, japo tufikia hapo, japo hata 10% tukafika hapo, tutaweza kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tumeweza kuchangia pakubwa katika masala haya. Na sheria pia za mfumo wa kukodisha majumba na masala vile vile ni mambo ambayo pia lazima tuyaangalie kwa kiwango kikubwa. Na jingine ambalo ningependa kusema hapa ni kwamba pia tutaweza kufanya kazi na nchi kama hizo kama za Morocco na nyingine, kutoa fursa kwa maimamu wetu kwenda kwa training na kuwa na taasisi rasmi ambayo itakuwa chini ya Waqf Commission. Kwa mfano, kuwa na taasisi ya kutoa mafunzo na vile vile kuidhinisha kwamba imamu huyu amepata cheti cha kuwa na imamu. Huo na utaratibu kama huo na mambo mengine mengi. Kwa hivyo Waqf Commission ina nafasi kubwa ya kuweza kuchangia katika mustakbal wa Waislamu na nchi nzima kwa ujumla. Muhimu ni kwamba tupate ushirikiano na tuweze kufanya kazi pamoja inshallah. Na vikao kama hivi muwe mnaweza kujua, tutaleta wataalamu vile vile kwa masala ya wakfu, sababu mimi si mtaalamu, nimekuja kuwakilisha tu. Kwa hivyo naomba radhi kama nimewachelewesha kidogo, lakini ndio mapungufu. Alkamalu lillah, alikamilika Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa muda wote mliosikiliza, na nitamruhusu vile vile mwenzangu Profesa Boga achangie changie kidogo kidogo, ajaze pale pale kwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.